Mnanielewa? Persistence and consistency. Kanisa la kwanza baada ya Yesu kufufuka zilipita hizo siku 50. Ndipo Roho wa Mungu akashuka. Yesu aliwaambia kaeni huko ghorofani msubirie hadi itakapokuja ile ahadi ya Roho. Hawa watu Biblia inasema walidumu katika kuomba, katika sala na katika moyo mmoja. Walidumu. Kudumu is not just something that is today. Sio tu leo nimefanya. Unafanya leo akijatokea, unafanya tena kesho akijatokea, kesho kutwa unajaribu, unaendelea mtondogoo, haijatokea, unaendelea mwakani, haijatokea, unaendelea miaka 5 mbele until something happen. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:14 inasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Walikuwa wakidumu katika nini? Moyo mmoja. Katika umoja, katika umoja, tudumu katika umoja. Kama tunataka tuone neema ya Mungu katika maisha yetu, tudumu. Kanisa la kwanza iliyopokea ahadi ya Bwana, ahadi ya Roho, Biblia inasema hawa wote, sio watano, hawa wote sio sita, hawa wote sio 15, walikuwa wakidumu, wakidumu kwa moyo mmoja na katika kusali walikuwa wakidumu. Biblia inasema wawili wenu wakipatana jambo lolote duniani, wakiomba kwa kupatana, mimi nitasikia na kulitenda. Wakidumu katika nia moja, katika moyo mmoja, na wakidumu katika kusali. Persistence in prayer and persistence in unity. Kudumu katika kuomba na kudumu katika umoja. Hilo unaolisubiria halitatokea hadi uamue kupush. Aha, leo hapa sitahitaji kwa sababu kuna wavivu wengi wa kuomba. Leo hapa sina haja ya kupata amina nyingi. Maombi ni kama vile kuku anavyoatamia mayai. Ni kweli umetaga yai, ili litotolewe unahitaji kuliatamia. Ni kweli una maono, ni kweli Bwana alikusemesha jambo, ni kweli uliona maono, ulipata ndoto fulani, lakini iatamie, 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 iatamie hadi something to happen. Use jirani yako mwambie omba hadi kitu kitokee. Mwambie usitegemee maombi ya Pastor Kabelege. Omba mwenyewe hadi kitu kitokee. Yesu siku moja akawakuta wanafunzi wake akamwambia, Bwana, sisi hatukuweza kutoa hili pepo. Akawaambia, nyie kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi hadi hata lini? Maana mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga pamoja na nini? Na kusali na kuomba. Usijue vitu vinatokea tu, vinadondoka tu. Nothing happens like that. Either unapenda au upendi, that is true. Yesu akaambia sio maombi yangu, na nyie kafungeni na muombe ndio Mungu awatumie. Kwa sababu kuna design ya mapepo hayaondoki kwa maombi ya lisali moja. Kuna design ya changamoto haziondoki kwa maombi yako ya dakika 10. You need to cook yourself in sacred place. Ujipike, ujitengeneze. Uje kusikia mtu anasema anaenda kwanza kupikwa kwa mtaalamu, alafu akitokea huko mjini anaenda kuoshwa, anaenda kutengenezwa, anaenda kufukizwa. Akitokea huko kama ni binti anapendwa pendwa tu na watu. Kibosile kinamwacha mke wake, kinaenda kuishi kwa huyo mwanamke. Wewe unakata mwanamke, Mungu mbona umeniacha? Kwa nini unaruhusu mume wangu abebwe? Na atabebwa tu kwa sababu wenzio wanajua kanuni za kiroho zinafanya kazi. Aidha mtu awe wa shetani au wa kimungu, kanuni ni zile zile. Sema ndio. Hivi unajua kwamba hata ulimwengu wa giza naomba? Ngoja nikupe story moja. Kuna mbaba mmoja huko Nigeria akaenda akawaambia, akaenda katika ufalme wa giza akasema, akapewa assignment ya kwamba ili uweze kumstopisha huyo Reinhard Bonnke asihubiri injili na watu wakaokoka, Akamwambia nenda kalale kwenye makaburi 666. Usirudie kaburi lile lile, hakikisha unalala makaburi tofauti. Makaburi 666, kila siku unalala kaburi moja. 666 ni makaburi mangapi? Ni siku ngapi? Ni siku 666 ambazo sasa na miaka mingapi? Miaka miwili. Akawa anatafuta upako wa kumzuia Reinhard Bonnke asihubiri Injili Nigeria. Akaambiwa na shetani, wewe ni mtumishi wangu, ili huyo aweze kuzuilika kalale kwenye makaburi 666. Wenzetu wa ufalme wa giza wanaelewa maana persistence, wanaelewa maana ya kudumu, wanaelewa maana hadi kitu kitokee. Huwa wakati tamaa kama wewe na mimi. Wanaomba hadi waone kitu kinadhihirika, kinatokea. Na ndio maana hawa watu kwa Elia, unaona manabii wa uongo. Biblia inasema walimuomba Mungu wao hadi wakajichanja chanja na viwembe hadi damu imetoka. Wanasema until something happen, hadi huo moto ushuke. Usije ukajua kwamba hawajawahi kuona moto ushuke. Ulishawahi hivi kushuka, na ndio maana alikuwa na ujasiri kwa Mungu anashusha moto. Bahati mbaya kulikuwa na mtu mwingine ambaye ana upako zaidi yao, aliwazimisha. Huyu mchawi wa Nigeria siku 666 akaenda kuomba. Akaenda kuomba. Kwenye makaburi analala siku ya kwanza, siku ya pili. Can you imagine umeacha kitanda chako siku 600 ili upate upako wa giza, nguvu za giza za kumzuia mhubiri. Lakini huyu mhubiri hakujua ya kuwa zote zilikuwa ni njia za Bwana. Mungu anafanya mambo yote kwa utukufu wake. Anaweza kuruhusu. Akaenda siku 666 akamaliza. Bonnke akatangaza mkutano, akasema sasa naenda kumzuia. Akafika kwenye ule mkutano, akakaa mbele kabisa. Akasema hapa ninao upako, akisimama tu nitajifanya napunga mkono kwa namnyoshia ndo aanguke pale pale. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kuanguka. Bonnke alipotokea kwenye jukwaa, haleluya Nigeria, haleluya. Yule mtu wa kwanza kudondoka na mapepo akaanza kurupuka, akasema kila kitu nilifanya hivi na hivi na hivi, akaokoka tangu hiyo siku, na leo ni mhubiri wa injili Nigeria. Wewe unadhani ya kuwa ni neema tu? Huu ni mwezi wa neema kazini. Neema huwa inatesekewa kazini. Neema huwa inatesekewa. Neema huwa inatafutwa. Usijue neema tu unaipokea tu alafu neema haifanyi kazi. Huyo mtu akaokoka, akasema siri zote. Ndio akawa anasema mimi nashangaa kanisa. Kanisa ni watu pekee ambao ukiwaambia maombi ya siku 5 wanasema mbona siku nyingi, tuna biashara za kufanya. Hivi sasa nadhani kwamba sisi hatuna mambo. Hapo hapa anataka tumpe na sadaka. Unipe sadaka, pole sana. Mimi usinipe, aliyoniita atanilipa mshahara. I need you kwa sababu nataka wewe Mungu akusaidie. Kwa sababu najua muda mwingine mwenyewe huwezi kuomba, inabidi tukusanyike. Biblia inasema wala msiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya watu wengine. Mkusanyike pamoja, maana ile siku hii karibu sana. Kuna siku ya mateso yako inakaribia. Na Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Tafadhali niongezee low. I use a lot of energy. Bwana Yesu asaidie sana. Am I talking to somebody here? Ukizimia siku ya taabu, nguvu zake ni chache. Asante, asante. Devil worshiper siku moja akamwambia, akaenda kwenye kambi, akamwambia shetani, shetani nataka nije kukuona uso kwa uso. Unajua kuna watu wanamtumikia shetani hajawahi kukutana naye uso kwa uso. Ni sawa sana watu ambao ndio tunamtumikia Mungu lakini hatujawahi kuonana naye uso kwa uso. Yamkini tunamtumikia kwa sababu tulimsikia. Tunamtumikia kwa sababu tulisimuliwa habari zake. Akasema nataka nikuone uso kwa uso. You know what happened? Akaambiwa na mapepo, pepo likatokea, kibwengo, kinyamkela kimoja kikatokea chumbani kwake. Akasema ili uonane na mkuu wetu kule anamuita mfalme wa dunia hii, ili uonane na mfalme wa dunia hii inabidi ufunge mwaka mmoja. Akafunga mwaka mzima, siku 365 akafunga. Alipofunga siku 365 akaenda hapo sehemu yake, madhabahu yake, akasema nimeshafunga, nimemaliza. Ile kibwengo kinatokea tena lenye mapembe lenye manini.
Akasema sikiliza, hizi siku tatu 365 zilikuwa ni siku za kupata, ni kama vile kupata appointment. Ongeza tena siku 365 ili sasa naweza kupata kibali cha kuingia. Unaweza kumbe ukafunga siku 365 ni kupata tu kibali cha kuendelea kuomba, sio siku za majibu. Ngoja nikwambie, hata Esther aliomba akasema, akamwambia hizi siku tatu tunaomba ili tupate ni kibali cha kwenda mbele. Sasa kuna kibali cha kwenda mbele au kuna kibali kingine cha kuongea. Kwa hiyo mtu aliambia ili upate appointment siku 365 funga. Alifunga siku zote hizo, siku kama 670, miaka miwili. Miaka miwili ni siku 770, eh? Sijui mia saba. Alifunga hizo siku ili apate kibali cha kumuona shetani. Alipomaliza akaambia congratulations. Sasa unaweza ukaenda. Sasa kuna process nyingi ili uweze kumfikia. Kuna sehemu unatakiwa umwage damu kiasi fulani ya kwako mwenyewe. Hawa watu walimwengu wa giza, ukiona unaoperate katika higher dimension, ujuage pia wametoa sadaka nyingi sana ya kwao wenyewe, muda wao, matumbo yao waliweka likizo. Kula kula ni mzigo katika maisha ya ufalme wa Mungu. Ukitaka mpenyo katika ulimwengu wa roho, kwanza punguza ulaji. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, punguza kwanza msosi. You get that light, utasikia huo mpenyo, huo wepesi. Lakini ukiwa ni mtu wa food, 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 unabadilisha tu. Tumbo lako halijawahi hata siku moja kuwa na shukrani. Biblia inasema kama bahari ndivyo ilivyo kwa tumbo la mtu. Bahari na hiyo haishibi. Mvua inanyesha, mito inapeleka maji, maziwa yanapeleka maji baharini, lakini bado kuna siku uliona bahari imesema kwamba tumetosheka. Hata mafuriko yaje kiasi gani, maji yote yanaelekea baharini, lakini bahari bado inakupwa, inakuja, inakupwa, inakuja. Ndivyo ilivyokuwa tumbo lako. Halijawahi kuwa na shukrani. Usiruhusu nikushukuru kwa sababu alitakuja kukushukuru hadi siku nakufa. Nasema until something happen. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Tunaelewana vizuri? Ni kanisa peke yake linalofanya vitu nusu nusu. Ni Wakristo peke yao. Anaweza akasema nitafunga siku 6. Ikifika siku ya pili anasema jamani nimechoka, ngoja niahirishe, nitaendelea tena wiki ijayo. Ni Wakristo peke yao. Ambaye anasema kwa kweli nimeweka nadhiri. Mwaka huu nataka nimtolee Bwana kiasi fulani, Mungu nimuone anifungulie mlango fulani. Anaweka nadhiri mwenyewe akiwa chumbani kwake, lakini muda akipata hela anasema jamani, sasa yote niipeleke, singoja kwanza niwekeze kwenye biashara. Ni Wakristo peke yao wasiotunzaga agano, ni wao wenyewe. Kwa shetani utatunza agano kwa lazima. Hii neema tuliyoipokea bure hii inatuletea matatizo, na ndio maana hatupati breakthrough, kwa sababu hatuna persistence and consistency katika mambo ambayo tunayazimia. Sijui kama wananielewa watu wa Mungu. Tuko pamoja mahali hapa? So Biblia inasema Elia akaomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Ngoja nikwambie, unajuaje kuwa umeomba na hujafikia ukamilifu? Kama hujajibiwa bado, maana yake hujaomba, kikombe chako hakijajaa. Kama ni Mungu anataka machozi yako, hayajafika hata robo. Kama ni Mungu anataka maombi yako kama manukato, hayajafika kiwango chochote. Yakijaa ndio Mungu atakutendea. Mwambie jirani yako hadi kitu kitokee. Mwambie push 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 push. Mbona hujamwambia jirani yako unamuogopa wewe vipi? Usisubiri kuzaa kwa operation. Unajua kuna watu Mambo yetu haya, mambo ya kimwili sawa, mambo ya kiroho yanahitaji kuzaa kwa operation. Mambo ya kiroho haya tunayohangaikia, unabidi upushi mwanangu. Usije ukajua kuna siku Mungu ataleta operation ili ufanye mambo ya shortcut. Hakuna shortcut katika ufalme wa Mungu. Always shortcut is long cut. You need to pray, you need to fast, you need to give. Unahitaji kufanya kila kitu kilicho ndani ya uwezo wako ili umwachie Mungu kazi ya kutimiza ahadi zake. Mwambie jirani yako, katika ulimwengu wa roho, katika mambo ya kiroho hakuna operation, ni kupushi tu. Sasa kwenye kupushi, wamama wanapopushi wanaongeaga lugha zote. Wanapopushi huwa wana milio ya aina yote. Wanapopushi huwa wanaweza kutukana hata yule mwanaume. Huwa wanaweza kajiapiza sita saa tena, lakini anapushi, na akipata mtoto anasahau maneno yote yale, anafurahia. Lakini wakati wa kupushi hakunaga story. Hata huyo mwanaume akija hapo anaweza hata kumwagia chai ya moto unaopeleka hospitalini. Hutaki hata kumuona, unamwona ndio anakusababishia matatizo. The process of pushing. Kuna kipindi ukiwa katika kupush ili jambo lako litokee, watu wanaweza kusema umechanganyikiwa. Watu wanaweza kusema yule naye jamani kila siku kanisani. Hivi kwani hivi ana dhambi nyingi nini? Au anaenda kutubu? Usijali, endelea kupush. Endelea, watasema mbona analala kanisa? Hii kitanda chake au kitanda cha kamba? Na ndio maana kanisani kule akilisi alalage kwenye sofa ya pale mbele. Usijali, continue pushing. Naongea na watu saba mahali hapa peke yao. Continue pushing. Continue pushing. Na usipushi kwa sababu una maisha mabaya. Unajua kuna watu wakiwa na hali ngumu ngumu na wanakuta hapo kanisani, mambo yakibadilika wanaacha kuja kanisani. Wanakuwa Kristo wa Jumapili. We push when we have a good thing, we push when we have bad thing. We push tunapokuwa kwenye mlima, tunapush tukiwa bondeni. Tunapush tukiwa tunalala, tunapush tukiwa na karaa. Tunapush tukiwa msibani, tunapush tukiwa kwenye harusi. We continue and continue and continue and continue. Mbele nina endelea, nina.